Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sarakasi hizi zilianzia kule, yaani kiini cha mgogoro yetu kilianzia kule, na hawa watu wengi wao waliandaliwa na huyu bwana, kwa sababu walikaa muda mrefu zaidi ya miezi 42. Kwa hiyo imekuwa ni mwendelezo toka wakati huo, tunamtoa, hatujawahi kutulia. Na tunapokwenda kwenye vyombo kama hivyo tunavyosema hapa, inakuwa ni tofauti, anajigamba kwamba ana watu na wao watu hao ni wengine ni wanasiasa. Na ukumbuke sisi, niseme tu kwamba tuliibiwa sana wakati wa Deus, na lazima niwaambie kwa namna yoyote itakavyokuwa, Deus Glaswell Seif hawezi kuwa kiongozi wetu tena, hata angefanyaje, vyovyote watakavyofanya, lakini tumekwisha kukataa. Hata wanandoa waliochumbiana kwa kupendana, wakichukiana wanaachana. Sasa huyu tuliyempigia kura tumemkatalia wenyewe, tuliyemchagua tumemkataa, anatusumbua nini? Na mbaya zaidi tunapokwenda hawa nao ukiwauliza askari waulize kwa nini wanazuia, hawana sababu. Oh, tumepewa maelekezo kutoka juu. Kwa juu kwa nani? Mbinguni kwa Mungu au wapi? Kwa tunashindwa kuelewa. Lazima ifikie hatua tuzingatie taratibu. Na mimi nasema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, walimu hawa wametoka nchi nzima, ifikie hatua tuone huruma. Wanapokuja hapa fedha, kwa mfano juzi ile kikao cha St. Gaspar, tumekodi ukumbi, tumeshakusanyika pale, tunataka kufanya mambo yetu, tunaziwiliwa zile fedha na atalipa msajili. Sababu anayoitoa haina msingi wowote. Msajili hana mahusiano yoyote na mwajiri, mwajiriwa wa chama, mwajiri mwalimu. Yeye kazi yake ni angalie katiba yetu imekiukwa wapi, na kwa barua yake hakuna sehemu yoyote iliyotaja kwamba kipengele hichi cha katiba yenu kimevunjwa, hivyo Maganga hustahili. Tunamuuliza msajili, unapata wapi nguvu hiyo? Lakini sio hivyo tu, ile barua kama mliona nyie watu wa waandishi wa habari mitandao mnaifahamu sana. Barua ya kibali cha Mwalimu Maganga cha Temeke, tumeshangaa tunaikuta kwenye official zile social media zile za official za Wizara ya TAMISEMI, eti zimewekwa barua ya Maganga kwamba kibali chako kimeisha, unatangazia umma. So what? Barua ya kibali cha mimi ni mwenyewe na kibali, ni siri yangu ya mimi niliyemuomba na mtu wa kibali. Masijala imekuwa TAMISEMI kwenye airtime online zile ndio imekuwa ndio masijala. Tunajiuliza maswali hayo, ndio maana tunasema kutokana na mazingira yale tuliyokutana nayo wakati huo tukiendeleza kumtaka Deus atupishe kwa makosa aliyoyafanya, ugumu tuliokutana nao tuna associate na hichi kinachotokea. Lakini pili, hawa waliopatikana na wao ukumbuke nao wana mlengo ule ule, na ndio maana wanatusumbua sisi. Ukivunja katiba, na naoga siku zote nasema anayetekeleza katiba ya chama cha walimu huyo ni wa kwetu, anayevunja katiba ya chama cha walimu huyo si wa kwetu, kwa maana katiba yetu imefafanua namna ya kuchukua measures kwa wale ambao wanakuwa wamekiuka.
Naitwa Mwalimu James Bulege, mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya ya Mkinga, lakini pia ni mwakilishi wa wenyeviti kutoka mkoa wa Tanga kwenye baraza la chama taifa. Nataka niwaambie waandishi wa habari, chama hiki hakina mgogoro na walimu na hakina mgogoro na wanachama wake. Tunakoelekea lazima tuseme ukweli, na mimi kama mwenyekiti nawakilisha watu kutoka Mkinga. Sasa hivi wako baadhi ya viongozi wa serikali tunakoelekea wanakwenda kuharibu chama cha walimu kwa interest zao binafsi. Chama kinaongozwa kwa mujibu wa katiba. Nitakwenda kuwataja kwa leo, sitawataja kwa majina, lakini tunakoelekea tunaenda kutaja. Chama kinaongozwa kwa katiba na kanuni ya chama. Ukisoma katiba hii ya chama toleo la sita mwaka 2014, chama hiki kina utaratibu kuanzia ngazi ya tawi mpaka ngazi ya taifa. Wako viongozi walikuja kufanya taharuki tarehe 6 mwezi wa 6 2023 kinyume cha utaratibu. Walivunja katiba, lakini walivunja maamuzi ya mkutano mkuu, na katiba iko wazi. Yoyote anayekwenda kinyume na zana hizi za walimu, maana sio za kwangu hizi, ni zana za walimu nchini wametengeneza kulinda chama chao. Tulikuja tarehe 18 kama baraza la chama lenye mamlaka, tulifanya maamuzi, tuliwasimamisha watu watatu kwa maana ya aliyekuwa naibu katibu mkuu ambaye alikuwa miongoni mwa watu waliovunja katiba, lakini tukasimamisha mwakilishi wa wanawake taifa, tukasimamisha mwakilishi wa vijana Tanzania taifa kwa mujibu wa katiba, tukasimamisha uongozi. Lakini baraza likaenda mbali, likaenda kwenye katiba, katumia katiba na kanuni. Makosa waliokuwa wameyafanya ni makubwa mno, ya kuja kuleta taharuki kwenye makao makuu. Kwa kauli moja, baraza lilifuta wanachama watu wale wote. Sasa hiki kinachotokea mnachoiona sinema hii, nataka niwaambie umma, Chama cha walimu na walimu hawana mgogoro. Wako baadhi ya viongozi wa serikali ni wanasiasa. Tunataka tumwambie Mama Samia Suluhu Hassan, chama hiki hakiko kama ajali. Ukisoma sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 mwaka 2004 iko wazi. Vyama hivi ni huru na vinajiongoza baada ya msajili kuwa ameridhia. Katiba hii imeridhiwa na msajili. Katiba hii imeridhiwa na msajili kwamba sasa mnakwenda kujiongoza wenyewe. Kama mnaenda kujiongoza wenyewe, tumieni katiba hii, tumieni kanuni hizi. Tumefanya maamuzi, tumepata kikao. Kikao hiki ni cha dharura kwa mujibu wa katiba ya chama na kanuni. Tumekuja kwa ajili ya kuja kuzungumza juu ya chama. Sasa wako watu wanajifanya kwamba hawa watu wenyewe wako juu ya sheria. Tumuombe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ni rais msikivu. Hata sisi tunaeneza huko mambo makubwa anayofanya katika nchini makubwa mno, ila wako watu wachache baadhi. Leo unakuja kwenye yani hiki ni kikao cha kawaida cha chama. Tumekuja kwa ajili ya kufanya kikao. Tumekuja kwa ajili ya kufanya kikao ambacho kwa mujibu wa katiba tunaruhusiwa. Sasa maaskari wametoka wapi hatujui. Tumeelekea huko. Tunakoelekea ni huko. Leo askari anakuja kuzuia kikao cha chama huru na ambacho kimeitwa. Sisi kikao hiki kuja kukifanya kinahitaji tu kupata barua kutoka kutoka taifa, tuje tuhudhurie kikao kama mamlaka inavyosema, na tumeshaomba ruhusa huko. Tunakuta askari wanakuja kuzuia kikao. Mnajua tunakwenda kuzungumza nini? Na hawa waliokwisha kuondoshwa ndani ya chama tumetumia katiba, na hata kurudi kwao itakuja baraza, na katiba hii iko wazi kwamba kama chombo kilichofanya maamuzi ni cha chini, bado kuna mkutano mkuu. Hili lililofanya ilikuwa ni baraza, na katiba, na chama hiki tumemfukuza, tumemfutia wanachama mtu aliyekuwa anaitwa Deus Seif. Mimi sitaki kumuongelea kwamba hili yuko nyuma yake, pengine yupo au hayupo, lakini yule tayari yuko nje. Sasa kama yupo nje, maana yake mimi sitaki kumuongelea sana hapa. Kinachotakiwa ni utaratibu. Wapi tumevunja katiba? Hivi ni lini inafika mahali kama chama huru cha utetezi nchini cha walimu, yani askari wanaingilia kuzuia kikao hicho? Hivi nyuma hamuoni kuna shida? Tunamwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa tumefika mahali inawezekana kuna resistance kabla ya kumfikia. Wako watu wana block pale, na hao ndio wanaotusumbua. Wapo leo, sitaweza kuwataja kwa majina yao, lakini wako wazi kabisa.
Naomba nikuulize maswali mawili.
Chama cha walimu na walimu hawana mgogoro, ila ziko fedha.
Tusaidie basi tukuulize maswali.
Sawa sawa,
Tunaomba maswali mawili utusaidie.
ndio
Jambo la kwanza, kama hiki kinachoendelea kikiendelea namna hii, nini mtakachokitumia?
ndio,
Jambo la pili, kumuondoa Deus Sefu kwenu ninyi sio mara ya kwanza.
sawa sawa sawa
Mlishawahi kufanikiwa kumuondoa Ezekiel Oluoch kwa kutumia katiba.
sawa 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 sawa
Mbona hao hawatajwi? Why Deus, why Deus? Au alipoingia Deus Oluoch naye anaendelea kutajwa?
sawa sawa. Nashukuru sana mwandishi wa habari kunisaidia kwamba walimuondoa nani Oluoch, aliondoka sawa, lakini akakubali kutulia kwa sababu anaheshimu kanuni.
Alienda mahakamani, lakini tukumbuke alienda mahakamani.
Alienda mahakamani.
Yeah.
Uliwahi kumuona anafanya kazi? Kwa sababu iko katiba. Pamoja na kwenda mahakamani, basi tunakuja kuangalia wapi tumekeuka katiba, utaratibu wa katiba. Sasa umewahi kumuona Oluoch? Hajawahi kuja kwa sababu baada ya kwenda mahakamani
Je, Deus amewahi kuja?
Deus mara kibao, mara nyingi, na mpaka sasa hivi inasemekana kuna kesi pengine, ndio maana unaona hizi sarakasi hizi kwamba naibu katibu mkuu tuliyemfukuza kwa kuvunja katiba akifanikiwa kuingia, anayetafutwa hapa ni Deus, aje amwachie ofisi.
Anakuja.
Hiki chama kinakwenda wapi? Na kuna bilioni 15 leo, bilioni 16 leo tulikuwa tunakwenda kuzifuta ambazo zilikuwa zimepitishwa kwa ajili ya kujenga gorofa ofisi ya chama cha walimu gorofa 5, leo ndio tulikuwa tunaenda kufuta hapa pia. Kinachohangaikiwa ni bilioni 15. Kuna watu wanaahidi mle 16. Kuna watu wanaahidi kwamba Deus akirudi bilioni 16 zilizotengwa kwa ajili ya kwenda kujenga ofisi ya chama cha walimu gorofa 5. Mama Samia Suluhu Hassan, angalieni, anaweza akajenga gorofa 5 hata bilioni 2 hazifiki. Leo watu alifika mahali akamobilize watu waliokuwepo kipindi hicho. Tumekuja tunasema chama cha walimu hakiwezi kuwa hivyo, lazima tupeleke huduma kule. Kwa nataka nikwambie mwandishi wa habari, kinachotakiwa hapa ni Deus arudi ndani kwa kutumia kundi lile lile, bilioni 16 ziendelee kwamba tunaenda kujenga ofisi ya chama cha walimu, kumbe sio kweli. Kwa hiyo chama hiki Tutakilinda kwa nguvu zote, na mimi kama msemaji wa chama wilaya ya Mkinga na mwakilishi wa wenyeviti mkoa, nataka niwaambie tunayo katiba, tunayo kanuni. Katiba hizi zimelizwa zote na msajili, zimelizwa zote na msajili, hamna fujo hapa na walimu hatuna fujo. Ila sasa serikali tunakoelekea, baadhi ya watendaji wa serikali wanaenda kuwa sio waadilifu wazuri, tutaenda kuwataja majina baadaye.
Ona hapa nilihoji kitu kimoja, mnatuzuilia, tunaomba oda ambayo mmekuja kutuzuilia. Nilichojibiwa anasema oda ya mdomo. Sasa kama serikali au watu wanaojua sheria, kuna oda ya mdomo? Wale pale mkitaka mtahoji, kuna oda ya mdomo kwamba wao wameagizwa kwamba watu wasifanye kikao. Mimi siamini hilo, kwa sababu sisi ni chama huru cha wafanyakazi. Utaratibu wa kuomba ni baada ya miaka 3. Huyu kaomba, mimi swali najiuliza, manake katika ile barua ukishaomba, ukishapewa mkataba wa miaka 3, kikaribia kuisha unaomba tena. Tena barua yenyewe inakwambia wakati unataka kurudi itategemea nafasi kama zipo. Kwa hiyo wengi wameendelea kuomba na kupewa. Tunashangaa kiongozi wa kitaifa yeye kaomba, kuna sababu ipi ambayo ya msingi ambayo inamzuia, yani inamfanya huyu asiwe, yani azuiliwe kibali chake? Mimi ni mtumishi, kwa sababu nikiomba naomba likizo bila malipo, na nimeondolewa kwenye payroll na katibu mkuu kaondolewa kwenye payroll. Sasa watupe sababu, na haiwezekani kuna link, kwa sababu haiwezekani mimi naomba kwa katibu mkuu utumishi, wakati huo inakwenda TAMISEMI inatoka tangazo wakati mtu mwenyewe hajapata ile barua, kwa sababu nachotakiwa baada ya kuomba kwangu naambiwa sasa, naenda kuuliza, naambiwa naenda kwa mwajiri wako, kuna barua yako utaikuta, imekwisha. Why inakuwa kwenye matangazo? Kuna nini? Kuna wangapi wameomba likizo bila malipo mpaka sasa hivi? Ni wangapi ambao wameandikiwa kurudi? Hakuna. Yaani ni ajabu, na hii inaonyesha kwamba ni kudhoofisha vyama vya wafanyakazi, na hapa tupo kwa ajili ya vyama vya wafanyakazi na sehemu yetu ni kujadili. Kuna mambo mengi tulikuwa tunaenda kuyapitisha. Sasa watuambie kwanza hiyo oda, kuna oda ya mdomo ambayo na nani?
Imetolewa na nani? Kwa nini?
Kwa hiyo sisi ndio tunataka hicho. Kwa hiyo mimi nilitaka kuzungumzia hili utaratibu. Maafisa nimewauliza hapa, unanizuia mimi nisiingie kwenye ofisi yangu, unaniambia nina oda. Oda nini? Ya maneno. Nionyeshe basi ya maandishi, kama mliandikiwa kimaandishi, onyesha. Kwa hiyo mimi waandishi, tatizo langu liko hapo, nashindwa kuelewa kwamba kuna nini nyuma. Mwenzetu amezungumza, hawa vijana wanazungumza kabisa, hao waliondolewa kati ya watu 18, kuna ndugu zao ambao wako kule juu na wanasema, walisema kabisa tutahakikisha kwamba huyu, hii ni trial ya mwisho kwamba anazuiliwa kibali chake. Na tuna watu, kuna wengine ndugu zao wako Wizara ya Mambo ya Ndani na kuna wengine wapo katika Wizara ya Kazi. Kwa hiyo ni kuna link. Kwa hiyo mkienda zaidi na majina ya watu wamo katika ofisi wanazijua za serikali.
Mwalimu Robert Bundala, mwakilishi wa walimu wenye ulemavu kutoka mkoa wa Pwani. Kwanza nianze kwa kuwashukuru sana kwa kuweka nafasi ili kupata mtazamo na maoni ya viongozi na wawakilishi wa chama cha walimu kuhusiana na picha inayoendelea. Mimi nilikuwa na mambo matatu. Moja, nilitamani kwamba yeyote ambaye anaona kwamba kikao hiki hakikuwa kinastahili kuendelea, walitakiwa watoe taarifa kwa ufafanuzi ili sisi wajumbe tuarifiwe kama tulivyoripoti, basi tuone utaratibu wa kuondoka. Lakini jambo la pili, tufahamu kwamba mwalimu ni sehemu ya wafanyakazi wa nchi hii. Unapotumia nguvu ya dola kuja kuzuia pengine majadiliano ambayo siku zote ndio yamekuwa yakitengeneza miafaka ya kitaifa katika maeneo mbalimbali, utakuwa huwezi kutenda haki sawasawa, kwa sababu mwalimu bila kukutana au viongozi wa chama cha wafanyakazi bila kukutana, unategemea changamoto zao zitazungumzwa kwa namna gani? Kwa hiyo nikawa natamani kwamba popote pale walipo wanaoangalia mchezo huu, basi watoe ufafanuzi. Kama ni oda imetoka, wafafanue tu kwamba kikao kimezuiliwa kutokana na sababu moja mbili.
Itakapokuwa zimetatuliwa hizo, basi kikao chenu kitafanya nini? Kitaendelea. Lakini leo tukisema tunaondoka bila kupata ufafanuzi, bado tutakuwa hatujatendea haki chama. Lakini jambo la tatu na la mwisho ambalo natamani nilisisitize, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, najua ana wateule wake, lakini wakati fulani nafikiri anawafuatilia taratibu sana. Angeona kama kuna haja ya kutenda haki kwa watumishi wa umma, angejaribu kuangalia, ana macho makubwa na macho mikono mipana, aangalie kuna nini ndani yake. Sisi hatupendi kuendelea na vurugu. Tunahitaji leo kwenda kuandaa watoto au wanafunzi wa kidato cha pili na cha nne kujiandaa kufanya mitihani ya kitaifa. Tunatayarisha wataalamu. Sasa leo tunapoteza muda kuja kwenye kikao ambacho kumbe wangetuambia tangu kabla hatujasafiri kwamba hiki kikao hakitakuwepo, wala hakuna mtu ambaye angepoteza muda. Leo vipindi vinateketea kwa sababu tuko huku tunakuja kufanya maamuzi ambayo ni ya msingi, tukiamini yatanufaisha taaluma kwa hao wataalamu wajao. Sasa mwisho wa siku unazuiliwa getini.
Kimeruhusiwa. Hivyo sisi tunachotaka ni amani. Tunapopata maelekezo kwamba walikuwa wamezuia hicho kikao na sasa wanasema kwamba kikao kiendelee, sisi tunawaomba tu muendelee. Kwa nini? Kwa amani. Ndio hilo tunalotaka. Sawa? Na sisi tunaondoka tunaenda kuendelea na shughuli zetu.
Jamani, hapa kuna utaratibu. Mmoja mmoja tutaingiza mamluki. Tusiingize mamluki. Tunaingia mmoja mmoja. Tunaingia kwa ID mmoja mmoja, sawa?
Unapita pale unachukua begi, unachukua ID, unaenda kukaa kule. Sawa.
Nimekosea kitu gani? Eti kimbia. Kimbia, nikimbia mimi nimekosea. Hujakosea chochote.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.